Mheshimiwa Spika, kwa dhati ya moyo wangu ni kushukuru sana spika wangu. Moja, kwa kutuongoza vizuri, lakini la pili kwa kuaminiwa kuwa rais wa dunia wa mabunge yote. Nataka nikutie moyo spika wangu, unatosha mpaka chenji inabaki. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nilishukuru sana bunge lako tukufu, lakini kwa namna nyingine nishukuru sana kamati zako. Moja, kwa michango yao ambayo imewasilisha hasa juu ya taarifa za CAG katika wizara yetu. Mheshimiwa Spika, taarifa hizi kwa wizara yetu ya maji imetupa tathmini na kuongeza utendaji na uwajibikaji hasa katika kwenda kuchukua hatua. Mheshimiwa Spika, hoja ya kamati iliyoeleza dhidi ya wizara yetu ya maji imezungumza swala la udhibiti wa upotevu wa maji yaliyotibiwa. Mheshimiwa Spika, sitaki nipingane na kamati, naomba nikubaliane na kamati, hili tumelipokea na tunaenda kulifanyia kazi zaidi na zaidi. Mheshimiwa Spika, kiwango cha upotevu wa maji kinachokubalika kitaifa na kimataifa, kitaifa ni 25% na kimataifa ni 20%. Mpaka Septemba kwa maana ya mwaka huu, Wizara ya Maji eneo la upotevu wa maji kiwango tulichofikia ni 36.5%. Hiki bado ni kiwango kikubwa, maana yake kuna haja ya kuendelea kupambana na swala zima la upotevu wa maji. Mheshimiwa Spika, katika kazi ambazo za utendaji ambazo nimefanya katika wizara yetu ya maji, moja katika hili eneo la upotevu wa maji, lazima kama wizara ya maji lazima tukubali kubadilika. Wakati mwingine unaweza ukakuta mwananchi kule chini ama mtaani bomba linavuja, lakini anatoa taarifa, hakuna response ya haraka. Mheshimiwa Spika, hili tumeliona na sisi kama wizara kupitia mamlaka zetu za maji tumetengeneza task force ambapo inapotokea taarifa basi hili jambo lifanyike kwa haraka. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Spika, jamii ipo na viongozi wapo tu. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama. Tunajua huko chini kuna viongozi mbalimbali wa serikali za mitaa na viongozi wengine, kupitia mamlaka zetu za maji, maelekezo ambayo tumeyatoa kuendelea kushirikiana nao. Lakini eneo lingine ni swala zima la taarifa zinazotolewa na mamlaka zetu za maji. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, unaweza ukafanya ziara katika mamlaka ya maji, mkurugenzi wa mamlaka ya maji anakuambia hapa upotevu ni 46%. Lakini unaweza ukamhoji, hebu tupite mtaani tuone asilimia hiyo 46 inayopotea. Kwa sababu unapozungumza 46% ya maji yapotee, maana yake sisi tunategemea kuwe na mabwawa makubwa kwa ajili ya kufugia samaki. Lakini ukipita hauoni, maana yake nini? Moja, kuna uunganishaji wa kiholela. Kwa mfano, yawezekana kuna baadhi ya viwanda ama mahoteli makubwa yameunganishwa, lakini hawasomeki kama wateja ambao wanaotumia maji. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, eneo la wizi wa maji tumeendelea kutengeneza uboreshaji kwa maana operation mbalimbali tunazozifanya, na niwaombe sana waheshimiwa wabunge, hili ni jukumu letu sote, tushirikiane kwa ajili ya kupambana na eneo hili. Lakini kubwa, Mheshimiwa Spika, dunia imebadilika na sisi lazima twende huko. Lazima teknolojia zitumike kwa ajili ya kufanya mageuzi na mapinduzi hasa katika eneo la upotevu wa maji. Kwa hiyo sasa hivi tunajiwekeza katika swala zima la TEHAMA ili tuwe na mitandao ambayo itadetect kwa haraka sehemu ambapo kunapotea maji, na sisi kama Wizara ya Maji tunakwenda kudhibiti kwa haraka ili Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini eneo lingine,
Taarifa, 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 taarifa.
Mheshimiwa Mbarawa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mlugo.
Mheshimiwa Spika, toka nimeanza kusikia.
Samahani, samahani, samahani kidogo. Mheshimiwa Aweso, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mulugo.
Mheshimiwa Spika, toka asubuhi hapa nimeanza kuwasikia response za mawaziri, ndio waziri pekee ambaye nimeanza kumuelewa. Taarifa.
Mheshimiwa Aweso.
Mheshimiwa Spika, kwanza niendelee kuwapongeza waheshimiwa mawaziri kwa kazi kubwa ambazo wanazozifanya. Lakini kubwa, Mheshimiwa Spika, nataka nieleze kwa eneo hili la upotevu wa maji ni kwamba hili ni jukumu letu sote, tuendelee kushikamana kuhakikisha kwamba tunapigana katika hili eneo na kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri. Lakini eneo lingine ni swala zima la miundombinu chakavu. Mheshimiwa Spika, kwa hapa naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais. Miradi mingi ilikuwa na miundombinu chakavu, lakini kwa kipindi hichi tu kwa mwaka huu vijijini tunatekeleza miradi zaidi ya 1546, lakini mjini tunatekeleza miradi 2244. Nini maana yake? Ujenzi wa miundombinu hii itakwenda kupunguza kwa kiwango kikubwa swala zima la upotevu wa maji. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Spika, ambalo nalotaka kulizungumza na kwa dhati ya moyo wangu naomba kwa dhati kabisa nimpongeze CAG kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Mheshimiwa Spika, moja ya maelekezo ambayo niliyopewa waziri wa maji tarehe 22 mwezi wa 4 ambapo Mheshimiwa Rais alihutubia katika bunge lako tukufu, mimi Wizara ya Maji tulipewa maelekezo mahususi pamoja na makazi mengine ambayo tumepewa, lakini kuna kazi ile mahususi. Moja ni juu ya kukamilisha mradi wa Same Mwanga. Kwa hiyo kipaumbele cha Wizara ya Maji pamoja na kazi zingine, moja ni Same Mwanga, mbili ni Same Mwanga na tatu ni Same Mwanga. Na Mheshimiwa Spika, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Waheshimiwa wabunge, kaka yangu Tadei na Matayo wamekuwa wasumbufu juu ya utekelezaji wa mradi huu. Kwa nini nasema nitumie nafasi hii kumshukuru CAG? Kwa sababu huu ni mradi ambao ni wa muda mrefu, takriban sasa ni miaka 10. Lakini mwaka 2021 CAG alifanya special audit. Kupitia taarifa yake hii ndiyo leo imetuwezesha kutoka mradi asilimia 60 leo hii tuna asilimia 83. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kuhakikisha mradi huu unakamilika ndani ya mwezi wa 6 na wananchi wa Same Mwanga waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Hoja ya kamati ambayo imekuja mbele dhidi ya wizara yetu ni kuhakikisha kwamba inaenda kufanya audit tena katika mradi ule. Nataka niwaambie kamati, pamoja na hoja hii, sisi hatutokuwa kikwazo, tutampa ushirikiano CAG kwa sababu nia ni njema katika kuhakikisha mradi huu unakamilika na Watanzania wa Same Mwanga waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Sekunde 30.
Mwisho, Mheshimiwa Spika, hii Tanzania ni nchi yetu na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wetu.
Taarifa.
Pamoja na mafanikio mengi ambayo tunayoyapata, lakini pamoja kwenye mafanikio
Taarifa.
Muda wake umekwisha, Mheshimiwa.
hapakosi changamoto. Waheshimiwa wabunge, tuendelee kushirikiana na maoni ambayo mnayatoa, sisi kama viongozi tutaendelea kuwachukulia hatua ili kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo.
Haya, asante sana. Haya, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.